Nachoweza kusema kitendo cha bodi ya ligi na TFF kwenda kuomba msaada wa serikali, cha kwanza, kabla ya kwenda kuomba msaada wa serikali walitakiwa wao wameshajiuzulu, kwa sababu hii ni dalili dhahiri kabisa ya wao kushindwa kuusimamia mpira wetu. Haiwezekani, kanuni zipo, taratibu zipo, miongozo ipo, tunashindwa wapi? Tunakwama wapi? Sasa kabla ya wao kwenda huko, ilitakiwa warudi kwa Watanzania, waambie Watanzania, sisi tumeshindwa, tunaomba tukae pembeni, yafanyike mabadiliko mengine. Nilikwambia na narudia tena, wako watu wanaojua kuongoza taasisi na wenye maarifa na uwezo mkubwa kuliko hao walioko hapo. Tena hao walioko nje ni mahiri zaidi kuliko hao walioko hapo. Hao walishaanza kufeli tangu kipindi kile cha kwanza kabisa, dabi ya kwanza iliposhindwa kuchezeka, walishaonyesha kushindwa na wanaendelea kushindwa tena, na kadri wanavyozidi kupambana kutengeneza ndio wanavyoliharibu, kwa sababu kitendo cha wao kwenda serikalini na lolote litakaloamuliwa, Watanzania watasema ni kwa sababu ya ushawishi wa serikali. Hawa viongozi wasiigombanishe serikali na mashabiki na wapenzi wa mpira. Nataka kurudia tena kusema mpira ndio eneo pekee linalowakutanisha Waislamu na Wakristo, Chadema na CCM, wafupi na warefu, wanawake na wanaume, watu wenye itikadi mbalimbali, wenye majonzi waliofiwa na wenye harusi. Sehemu pekee wanapokutana ni kwenye mpira. Hutawakuta kwenye dance, hutawakuta kwenye chochote zaidi ya kwenye mpira. Na hilo limefanyiwa utafiti. Hawa ndugu zetu walipaswa kuyaona haya mapema. Kushindwa kwao ayo kusimamia kanuni, taratibu, hata leo serikali ikiingilia kati ikasaidia, hii hali itajirudia, na hili halitaweza kufanikiwa kwa sababu tayari upande mmoja haujashiriki. Ndio maana nasema ni kuzidi kuliharibu hili jambo. Nilishauri awali, jemedari akashupaza shingo kabisa, akasema kanuni zipo, taratibu zipo. Leo kanuni na taratibu ziko wapi? Kwa nini wanaenda kuomba busara sehemu nyingine ambayo kwangu mimi haipaswi? Na namuomba waziri wa michezo na utamaduni na katibu mkuu Gerson Msigwa alishasema kabisa akizungumza kuhusu hiyo sakata, maneno ya Msigwa yalikuwa serikali haiwezi kuingilia masuala ya mpira kwa sababu sio utaratibu. Kama kanuni na taratibu zinaitaka serikali kutokuingilia masuala ya mpira, wao wanatengenezaje kanuni nyingine na taratibu nyingine za kwenda kwenye serikali? Serikali inachotakiwa ni kutoa support, kujenga miundombinu, kusaidia kama rais anavyotoa ndege, kusaidia goli la mama na kusaidia maeneo mengine, lakini sio hili la jambo gumu kama hili kulipeleka. Wanataka kuichonganisha serikali na wananchi, na huu ni muda mbaya, ni muda wa majeruhi, kwa sababu serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi kesho kutwa watakwenda kuomba kura, na serikali ikiingia kwenye huu mtego, wananchi watamuuliza waziri, unakuja kuomba kura kwa kitu gani ulichoifanyia mpira wetu? Na waziri akumbuke anarudi jimboni, watu wa Morogoro watamuuliza. Mwana FA akumbuke anarudi Muheza, watu wa Muheza watamuuliza kauli anazozitoa ambazo zishaonekana sio za kiungwana. We katika hali hii unamsifiaje Karia? Unasemaje Karia anatosha? Mimi sina tatizo na Karia, lakini kuna maneno tujichunge kuyasema, na haswa katika nyakati ngumu ambazo tunatafuta umoja na mshikamano. Wakati huu ni wakati wa majeruhi. Narudia kusema hii ni lala salama. Kama ni mpira, dakika 90 zimeisha, hizi ni za niongeza tena, zimeongezwa dakika 5, hii ni dakika ya 4 na sekunde 48. Hizi ni dakika mbaya. Serikali isijiingize kwenye hili jambo, kwa sababu kama wameshindwana wenyewe huku, nilidhani TFF ingeiomba CAF na FIFA waingilie kati hili jambo na sio kwenda serikalini, kwa sababu kabla hujaenda kwenye serikali kuna vyombo vinavyosimamia mpira vya kimataifa ambako Yanga amesha kwenda. Lakini kumbuka Yanga ameenda kulalamika kwenye vyombo vya kimataifa. Hawa hawa leo wanaoomba muafaka, wanaomba serikali iwasaidie, waliibeza Yanga, walisema Yanga anajisumbua, Yanga anahangaika.
Yanga alionyesha ukomavu wa kuamua kwenda CAS kwenye arbitration, nilidhani ilikuwa ni sehemu sahihi na bodi ya ligi na TFF kujiandaa nao kwenda CAS kujitetea na kujidefend, ili uamuzi utakaotolewa kule basi uwe ni uamuzi ambao utakuja huku kwa ajili ya maendeleo ya mpira wetu.
Kwa hiyo Jerry
Lakini wakati mmoja ameenda CAS, nimalize. Wakati mmoja ameenda CAS, nyinyi mnapeleka jambo hili serikalini. Hapana, wanamchonganisha rais na mamlaka zake. Na mimi ningekuwa waziri, nadhani kwa mawazo yangu ningewaambia mwiba unapoingilia ndio mwiba unapotokea, pambaneni na jambo lenu, kwa sababu hili jambo halihatarishi usalama wa nchi mpaka tuseme serikali iingilie. Halihatarishi, halileti hatari yoyote. Debi inaweza isipigwe na ligi ikaisha, kila mtu akachukua 50 zake. Debi kutokuchezwa sio kihatarishi cha usalama wa nchi kiasi kwamba serikali inapaswa kuliingilia hili. Hapana. Mimi namshauri Karia na namshauri Mngoto, hili jambo warudi kwenye mamlaka zao.
Okay.
Kama linashindikana kwenye bodi ya ligi, Karia atuambie na TFF limeshindikana, na kama limeshindikana na TFF basi tulipeleke kwenye vyombo vya juu vya kimichezo litolewe mwafaka na sio kulipeleka serikalini. Kwa serikali, brother, kwa siasa tulionayo, hizi ni dakika za majeruhi sana sana.
Okay. Okay.
Serikali naiomba ikae itulie, isiingie kwenye huu mtego.
Jerry
Nasemaga mimi wananipuuza. Karibu hayo.
Okay, Jerry, si tunakushukuru kwa sababu mwenzetu Nasibu yuko pale na kikao kinaendelea. Naona anatuita kwenye line, inabidi twende kwake. Kwa hiyo tunakushukuru sana, maoni yako yamefika kwa uzuri kabisa. Tutakuhitaji na tutarudi tena.
Asante.
Okay, asante sana Jerry Muro ameungana na sisi hapo. Umemsikia hapo dakika za majeruhi na kama ni 90 na nimeongezwa 5.
Jerry Muro asipuuzwe. Anaongea vitu sensitive sana.
Anahoja eh?
Asipuuzwe hata kidogo.
Anahoja eh? Okay, nakwenda kwake Nasib Mkomwa. Nasib,
Naam, Jumayo.
tumerudi kwako kabla ya kimataifa, kuna nini hapo?
Nimeconfirm kuhusiana na upande wa Simba ni kwa nini hawajafika saa hizi.
Ndio. Ndio.
Wao Simba kwa mujibu wa taarifa, na hata wao Simba walikuwa wanajua kikao ni saa 7 cha watu wote. Kwa hiyo wanaposikiliza hivi sasa Crown Sports, walipokuwa wanasikiliza ndio walikuwa wanashangaa kwa nini wenzetu wameenda saa 4.
Mapema.
Walikuwa wanaamini kikao cha watu wote wawili kwa wakati mmoja, lakini inaonekana ni vikao viwili tofauti. Simba wana kikao chao na Yanga wana kikao chao. Kwa hiyo kikao cha Simba na wizara, bodi ya ligi pamoja na TFF kitafanyika majira ya saa 7.
Sasa hivi ni Yanga na bodi na waziri.
TFF pamoja na wizara.
Kwa watu kuna uwezekano wasikutanishwe meza moja.
Sasa inawezekana baada ya maamuzi ambacho kitakachokuja kufanyika leo ama baada ya nahisi kusikilizwa pande zote mbili, ndio huenda kikatengenezwa kikao kingine cha kuwakutanisha hawa wawili kwenye meza moja.
Okay.
Lakini kikao cha leo ni kikao ambacho kila mmoja anasikilizwa kivyake, anazungumza na kutoa hoja zake kivyake. Sasa hatujajua, pengine baada ya kikao hiki cha saa 4 ndio tutajua, pengine hawa viongozi watakiwa wasubiri mpaka watakapokuwa wamesikilizwa viongozi wa Simba, basi leo leo wanaweza kukutanishwa, ama kuna siku nyingine wanaweza kukutanishwa na maamuzi yakatoka na makubaliano ambayo watakuwa wamekubaliana. Lakini kikao cha leo ni Yanga wameanza saa 4 alafu saa 7 ndo wanakuja Simba, na ndio maana nilikuwa na report hapa, nilikuwa nasema siwaoni Simba, siwaoni Simba, kumbe wao Simba kikao chao ni saa 7, na wenyewe walikuwa wanasema, walikuwa wanashangazwa kuona kwamba wanasikiza Crown Sports, wanasikia kwamba viongozi wa Yanga ndo ambao wamefika.
Saba, okay.
Umeona, wakati wao walikuwa wanaamini ni kikao cha watu wote wawili kwa wakati mmoja, lakini wamekuja kugundua kwamba ni kila mtu atakuwa anakutana na kikao chake binafsi, kwa maana kikao cha Yanga kimetangulia, kikao cha Simba kinafuata.
Asante sana.
Niwashukuru sana. Bila shaka kwenye jirani utakuwepo kwenye Chandimu pale, utapiga maneno pale.
Yeah. Asante. Asante sana. Mkali bwana, sisi tunakuachia kiti hapa. Jambo hili limekuwa zito.
Kabisa.
Lakini mwelekeo upo. Wao watu wanaweza hili jambo ndo kama kipindi cha kwanza kwa sababu bado kuna kukutana wao tena.
Inawezekana kawepo na vipindi vitatu.
Manake hapo itabidi wasikilize kwanza upande wa Yanga, Wajadili wenyewe, wasikilize upande wa Simba wajadili wenyewe, afu wawakutanishe wote, au wasikutanishe afu wakatoka na maoni yao.
Au wasikutanishwe pia. Watu wanaweza kusikiliza hao hao wakija akasema hapa kuna hao watu kukutana. Bwana. Patamu.
Patamu. Yaani ni patamu kweli kweli.
Waliotaka haya yote ni TFF tu.
Eti
Ndo ameleta yote haya.
Bodi ya ligi.
Yeah, si ndo hao wote bodi ya ligi TFF ndo ameleta mambo yote haya.
Bodi ya ligi no moja. Anyway, Hans, mimi na Jessica sisi inabidi sasa tukavute pumzi kidogo toke.